Happy Sunday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Jumapili ya leo William Samoei Ruto akiwa ameandamana na baadhi ya viongozi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza amehudhuria ibada kule jijini Nairobi kwenye kanisa la AIC Jericho. Lakini watazamaji wangu, siku ya leo kwa William Samoei Ruto ni siku ambayo inakuaga na changamoto kadhaa. Kuna mambo kadhaa ambayo William Samoei Ruto huwa anakumbana nayo wakati anaelekea kanisani Jumapili kama leo. Watazamaji, ni Jumapili iliyopita tulishuhudia maandamano kule jijini Nairobi kwenye kanisa moja ambalo William Samoei Ruto alikuwa ameacha mchango wa shilingi milioni 20. Katika hizi siku za hivi karibuni, William Samoei Ruto amekuwa na mtindo wa kutoa mamilioni mengi sana pale kanisani, na ni jambo ambalo wananchi wamekuwa wakilikataa na kusema ya kwamba hii michango mikubwa ambayo William Samoei Ruto anaitoa pale kanisani ni pesa ambazo sio halali, ni pesa za ufisadi ambazo anazipeleka pale kanisani, na Wakenya hasa vijana wa Gen Z wamekuwa wakiwakashifu hawa mapasta na manabii wa Mungu ambao wanakubali kupewa kiwango kikubwa cha pesa, ili hali hizo pesa zingeenda kusaidia Wakenya ambao wanateseka kwa majanga ya njaa, ukosefu wa elimu, ukosefu wa maji. Kwa hivyo watazamaji wangu, wakati William Samoei Ruto anatoa hii michango inakuwa ni kama hawafanyi vizuri, na wananchi wanamkosoa wakimwambia kwamba hizo pesa angezipeleka maeneo mengine zikaendelee kufanyia wananchi maendeleo. Watazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza huu ujumbe kutoka kwa huyu kiongozi ambaye anazungumza kuhusiana na hii serikali ya Kenya Kwanza na vile ambavyo William Samoei Ruto ameshindwa kuiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo inafaa. Hata baada ya kumleta Raila Amolo Odinga ndani ya the broad-based government, bado haijaleta tofauti yoyote. Wa Kenya bado wanapitia tu zile changamoto na masaibu ambayo walikuwa wanapitia kabla ya hii serikali ya broad-based government haijaweza kutengenezwa. Watazamaji, kabla sijawekea hii video, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Mambo ya YK92, father. Moi alikuwa ameanguka. The same same way our current leaders are now confusing the president. Na hii sifichi. Our current president is confused. He doesn't know where to go, what to do. They are all expecting Raila to give a decision. Let me tell you, do not rely on Raila. He can change 11th hour na hamna mahali pa kwenda. Hiyo mnajidanganya hapa bure. Kesho after 4 days, mimi na Oscar huyu ndio tulipambana na Bishop Okulu. I'm the one whom Moi gave money. I transported money all the way from Nairobi to save Victoria Bank, benki ya Okulu, na Okulu akawa rafiki ya rais marehemu, na tukamjengea nyumba Bishop Okulu, mimi nikisimamia na huyu. Mimi ndiye nilitumwa na rais marehemu Moi na Oscar na marehemu Jimmy Choge, tukapewa mabunduki kila mtu mbili mbili kubeba pesa yenye tulipelekea Raila na wabunge wake kule nyumbani Bondo, Nyamira Kango. Huyu huyu. The Raila you think you know ni Raila I know more than anyone. So na ule ndaba kotoreton ngurani ngamwa matoreti Arap Ruto Raila acha Mungu matoreti. Alisungusha Moi 6 months to election, akasema Kasarani imekuwa kisira, tukaenda pale KICC na akatangaza Liberal Democratic. Mimi nikaingia Ford People. Mimi nikaingia Ford People na Nyachae. I was the only MP who was the only person who was with helicopter. Nikazunguka na Nyachae, tukakuja hapa Ngechek, tukaweka stima father, tukakuja Kaiboi nyumbani kwenu kule, tukafanya kazi na Nyachae. Nyachae akaandika naye MOU Ford People Rainbow Coalition pale Serena saa 4, saa 9 tukienda pale Uhuru Park, ameenda na balozi ya Germany saa 9 anasema Kibaki to, na mimi ndio niliwekea yeye ile agreement yake na Nyachae 505 KYY 999 pesa yenye walikuwa wamekubaliana na Nyachae. Mimi sio mwingine. Jioni saa 9 ameruka Nyachae. You are dealing with a man whom you don't understand. So when you send this community kwa Raila, mimi nakwambia pinyo wacho. Yeye yeah, akienda huko anasema pinyo. Unajua maana ya pinyo wacho. Wataenda kuongea vile jana waliongea. So long as you don't see Simba Arati with you, so long as you don't see Sifuna with you, so long as you see Orengo is not with you, Raila speaks through others, but he behaves innocent. Don't be surprised. Musitegemee yeye. Mulifanya bokonya makosa juzi kufukuza Gachagua bila plan. Plan yenu na kifua kujipiga kifua ndio imetuletea shida mheshimiwa. Na msituambie ati hapa Nandi kuna watu adui ya William. Nyinyi viongozi ndio adui yetu, kwa sababu you are not doing the right thing for us. Let us fight using the government. Turekebishe mambo ambayo inatakana saizi. Father.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza, huyo ni mmoja ya viongozi kutoka kule Rift Valley manyumbani kwake William Samoei Ruto, ambaye anasema ya kwamba William Samoei Ruto amjui Raila Amolo Odinga vizuri. Amolo Odinga anaweza kumsaliti William Samoei Ruto wakati wowote, na hilo linaweza kuthibitishwa kwa sababu hata baada ya William Samoei Ruto kutengeneza hii broad based government na Raila Amolo Odinga, bado wale wandani wa Raila Amolo Odinga hawajaonekana kujihusisha kabisa kabisa ama kukaribia mahali popote ambapo William Samoei Ruto anafanya ziara zake, ziwe ni za maendeleo ama za kisiasa. Viongozi kama vile Sifuna, viongozi kama James Orengo, hao ndio viongozi wa ODM sasa hivi, watazamaji wangu, na kama hawataki kujihusisha na William Samoei Ruto ni ishara kabisa baba yuko tu pale kwa ajili ya manufaa yake, na huenda kwenye uchaguzi wa mwaka 27 Raila Amolo Odinga atajiondoa kwa serikali ya William Samoei Ruto na kuamua kutengeneza serikali yake tofauti. Watazamaji, sasa William Samoei Ruto siku ya leo kama ilivyo kawaida yake, hatujui kama atatoa ile michango mikubwa ambaye amekuwa akiitoa pale kanisani katika hizi siku za hivi karibuni. Amekuwa akitoa mamilioni ya pesa kwa mara mbili. Watazamaji wangu, William Samoei Ruto ametoa milioni 40 kwa kanisa mbili tofauti, kila kanisa ikipokea shilingi milioni 20 na lingine shilingi milioni 20. Na sasa siku ya leo watazamaji wangu, kwa sababu William Samoei Ruto anaonekana ameanza kutoa michango mikubwa kanisani, hata leo huenda akaacha mamilioni ya pesa kwenye lile kanisa ambalo ameweza kuhudhuria. William Samoei Ruto sasa hivi amekuja kugundua njia pekee ambayo anaweza kukubalika kanisani ni kuanza kutoa michango mikubwa, kwa sababu kanisa siku zote limekuwa likimkosoa na kumpinga, hasa kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa yakitendeka hapa nchini Kenya: visa vya abductions, mauaji, high taxation, hakuna kazi kwa vijana, corruption, isha ambayo haifanyi kazi. Yaani kanisa pia limekuja kujiunga na Wakenya wengine ili kuikosoa serikali ya William Samoei. Na ndiposa William Samoei Ruto aweze kudhibiti vile ambavyo amekuwa akikosolewa pale kanisani, ni lazima aendelee kutoa michango mikubwa ambayo itafurahisha kanisa, litaanza kusifia serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu wale viongozi wote ama wale wanabii wahubiri ambao wamekuwa wakipokea michango mikubwa wamebaki kimya na hatujawasikia siku hata moja wakikosoa mambo mabaya ambayo yanafanywa na serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo njia pekee ya kumnyamazisha mhubiri ama pasta yoyote hapa nchini Kenya sasa hivi, William Samoei Ruto anatumia kiwango kikubwa cha pesa pale kanisani. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa na rejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.